Na mtoto niwatayarishie chakula ukule, ndio mambo mengine baadaye yaendelee.
Au sio mke wangu? Unajua wewe nakupenda sana.
Ila nimechoka.
Umechoka kweli.
Karibu nyumbani.
Asante. Wacha nikae na huyu mwanangu Mwangaza. Katulie tulie, wewe naye pambana huko kwa jikoni ili tu
Acha mimi nipambane, mimi hata sipumziki.
acha nifunike.
Basi usimshike kwa mapaja, amedungwa huyo, amedungwa huyo.
Amedungwa? Ah.
Hatutalala.
Amedungwa sindano 10 cc ama 12?
Mimi haya siyajua mambo yao, mimi naona shindano tu.
Ah, mambo ya daktari kweli wataniulia mwanangu. Ajua vile nimemtoa mbali, angalia jicho lake.
Sasa tauliwaje na wewe, mbona wewe hukufa na mamako alikupeleka? Si ni mambo haya wenyewe wanajua.
Kweli.
Naam.
Sawa basi, wacha tupambane. Unajua Mwenyezi Mungu pia anakuambia ujitume tume.
Sasa.
Ametubariki na mtoto yetu sisi ni kufurahia.
Umesema sasa hutaki kula, tulale tu maana.
Unajua mimi nataka tulale tu kwa sababu nina raha kweli.
Sasa.
Napenda twende sote. Unaonaje mke wangu?
Ah, mi maswala ya kusema ati tutoke hapa niende huko kwenu Kenya kwa saa hii, na mi sijajitayarisha wala hukuniambia kama wewe wataka kurudi kwenu. Sasa mimi vile ninavyoonelea itakuwa vigumu kwenda na wewe kule, kwa sababu mi siwezi kujua kama wewe kule uko na mke wako ama ni vipi.
Sio tatizo hilo, naishi tu vizuri.
Ni tatizo. Ah, kuishi
Angalia, ni kweli nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa tunagombana sana, tunagombana na yeye ndo chanzo cha kunifanya mimi mpaka nitoke Kenya nikuje huko Ulaya. Na nimeona ni vizuri twende tukaanze maisha, kwa sababu kusema kweli nilikuwa nimechoka na maisha yake.
sasa mimi sikatai mume wangu, sijakataa nakupenda kweli sana, nakupenda sana bebi wangu, lakini sasa utanisamee mume wangu.
Kwa nini? Lakini sio
Haki ya Mungu, mume wangu nisamee, we nenda, mi natamani sana niende na wewe, nakupenda vile unavyoenda, unavyotoka hapo ukasema waenda peke yako huko, mimi haki yangu nasikia roho yangu waniuma, yani hata sijui nifanye nini.
Sasa huyu kwani alikuwa wasafiri kweli ama alikuwa na mambo yake? Nani atanisaidia kwani hiyo mitihani yangu? Lakini nishapata wazo. Nenda zangu kule kwa Masi ama nisiende, nitatoa aibu zangu, atanisaidia. Naenda kwa Masi.
Unaendelea wapi?
Niko tu rafiki yangu, matatizo tu niambie.
Karibu, mbona uko mnyonge hivyo?
Matatizo tu rafiki yangu, matatizo.
Matatizo iko kila mahali, matatizo iko haya. Unaendeleaje?
Nashukuru.
Unaumwa?
Hapana, hata bora ningeumwa rafiki yangu, ningesema naumwa, lakini matatizo nilionayo hata bora ningeumwa.
Ah, wacha kuongea hivyo. Kuumwa jua kuumwa wewe, kuumwa ni kubaya.
Masi, usizunguke na matatizo mwenzako.
Haya, matatizo gani?
Si wajua nilichukuliwa pale maana sijaolewa kisheria.
Mhm.
Sasa acha nisizunguke sana. Sasa bwana wangu tumelala tu akaamka akasema yeye asafiri.
Mm. Alienda nini?
Anasema sijui alienda pata kazi Ulaya. Sasa kutokea hiyo siku aende Masi, hata kimessage kujua amefika salama wala hajafika. Hata kishilingi 5 cha kununua dagaa hajanitumia mwanaume huyo. Sijui ameenda Ulaya, sijui aliuliwa, sijui chochote. Masi, utanisaidiaje rafiki yangu kama rafiki yangu?
Kwani
Kiupande na mawazo labda hakufika, kiupande amefika, maybe ameshikana na watu wa Ulaya, mimi anithamini, anitaki tena mimi wa kijijini. Sasa sijui mimi.
Wacha kuongea hivyo, wacha kuongea hivyo, wacha nikuulize, niambie Swaiba, wewe niambie tu ukweli, usinifiche. Hivi wakati alienda mlikuwa mnagombana, mlikuwa na ugomvi, mlikuwa na vita, ni nini? Mwanaume anawezaje kwenda na kujua yeye ni mke wake, hawezi kwenda na kanyamaza? Hiyo nayo hapana. Ni nini shida?
Sawa Masi, acha nifunguke tu nikwambie.
Niambie.
Yuko mshikaji wangu nani? Ah, kumbuka kuna mwanangu fulani hivi. Nende nimcheki, lazima watu huyo lazima sikuta, lazima acha niende nimcheki.
Ndio waliniambia mimi naitwa Mkaidi Moshi, leo sijapata moshi. Moshi, sijui nipate moshi wapi. Yule niko nafika naitwa na bangi na mamake, sijui kama mfanyaje tena bangi. Moshi, moshi, moshi. Wapi wewe, sijavuta wewe, nasikia vibaya.
Ah, oh, mwanangu.
Mwanangu na bangi, na bangi leo Nilikuwa nimekuwaza sana hivi.
Mwanangu hata albare, mwanangu kabla na Ushakuta. Unajua nini brother?
Ah, ile kiganja kibusha sijawaza.
Ah, mwanangu na kitu kama mbili hivi, siku mbili tatu hivi mwanangu sijakuona.
Siku mbili tatu wewe hata wewe ni mimi.
Mwanangu sijawaka, unajua mwanangu mahai, mwanangu mahewa mzee.
Wacha nikwambie.
Yaani mwanangu kichwa mastimu kibao mwanangu.
Wacha nikwambie kwanza kichwa yangu yani sisikii vizuri.
Anampiaje bro? Nasemaje mwanangu, ona kitu hapo ndani?
Wiki mbili unasema siku mbili, mimi wiki mbili.
Anaambiaje mwanangu, ona kitu mwanangu?
Sina kitu, sijachukua hata moshi.
Semaje basi wenzetu kule kwa yule mshikaji kule Ganja Fama.
Ah, kuna gajafamu namjua ndio maana brad.
Tunamjua. Wenzetu basi bloody. Ah.
Ah, acha kutimu.
Aje mshikaji? Sema mambo fuli.
Ah, kufuli.
Cheki.
Mpaka kuna kitu.
Ah,
Sema vipi mwanangu?
Poa poa.
Wanaambiaje mambo good?
wacha nikwambie.
Safi.
Eh, nakucheki mwanangu zamani.
Unajua wewe ndio unajua dawa yangu, wewe unajua
Eh.
Au sio?
Najua kumbe mnataka dawa.
nikikuona hivi nimepona, stimu
Au sio? Mzigo uko nao ama hauna mwanangu?
Mzigo niko nao mwanangu.
Au sio?
Eh.
Tuonyeshe basi tujue mzigo ni msawa ama vipi?
Mwanangu, chukua leo tuwake,
Sawa, ngoja nionyeshe.
Cheki mwanangu.
chukua leo tuwake.
Tia 50. Ndio tena mahesabu.
Poa.
Au sio?
Safi.
Ah, umeweza bro,
Ah, mwanangu.
Ah, aya, nimeweza.
au sio? Ah, umeweza.
Mimi sasa leo wacha nikwambie.
Ah, nakubali ya mshikaji, au sio?
Kubali, wacha
Poa poa basi.
Amani bro.
tuchukue kitu kindukuluku.
Safi.
Mwanangu tuenzetu tukawake, au sio?
Ah, twende tukawake kiti mimi sikosi.
Au sio? Ah.
Ah,
Acha hiyo kitu mwanangu itembeze.
mwanangu mimi wacha nikwambie.
Mwanangu ana mzigo.
Ya.
Ukifanya mchezo unaweza piga mamako na babako mbele ya wazazi wako.
Ya. Oh, wacha nikwambie. Siku moja nilichukua tu hii kamoja tu hivi, kamoja
Eh? Au usiniambie.
nikaenda nikakutana na simba, mimi nikamuona paka.
Eh?
Ile mbio nilitoka.
Wafurahisha.
Ndipo niligundua kumbe kuna mtu kwa hii boma hii kijiji chetu.
Ah.
Kuna watu ambao sio wazuri, wamefunga simba, wanatulangana ni paka.
Poa poa bloody. Mwanangu, mwanangu, nishaamka, au sio?
Uniachie hapa, lazima pia tuvute tukaona leo.
Poa mwanangu, tuongea mwanangu, au sio?
Tukaongea. Ah, shikaji wangu.
Oya.
Asha boy.
Poa.
Ukoje?
Safi.
Ah, leo nimekuja nataka tu kibuza, mimi nataka leo fanyika kitu kiingie mwanangu. Najua ka kitu.
Gani sasa?
Ah, niwekee ka kitu. Moshi moshi kidogo tu. Ah. Mwanangu, umenibwagia ka kitu.
Ndio.
Ah, kitu umebwaga.
Eh.
Ah, wacha nione. Haya mwanangu. Ah.
Ah, Moshi.
Ah.
Sema vipi mwanangu?
Unajua kunifumalia mwanangu.
Eh, mwanangu nawe mapema ndio best blood.
Ah, unajua ndio best, mimi nimekubali.
Wasemanga umefika mapema.
Nimefika mapema ile.
Sema mwanangu umekuwa ngapi?
Ah, mwanangu.
Alafu bro mwanangu akosea.
Wacha nikupe hii tuanzie ile.
Watupa mawe kwa polisi bro.
Ah, unajua nini?
Watupa mawe kwa polisi bro. Sio hivyo.
Unajua nini? Unajua nini?
Sio hivyo tu.
Ikibuza wewe ndio shika.
Tulia mwanangu, pale mzigo. Nenda zetu kule maskani tunakujua mwenyewe. Kule kijiweni au sio?
Ah, tubuza.
Kwa master. Wa piga kawe. Basi unaelewa sio hivyo. Unaelewa bro, unajua hii ngoma noma.
Buza, tuvute.
Sio hivyo lakini bro, sio hivyo.
Wacha. Wewe najua sasa hivi uko na tamaa ya kushika kibuza wewe.
Awe. Ndio bro, kumbuka. Ngoja nikwambie mwanangu.
Ushalewa na tujavuta.
Ngoja nikwambie.
Laumu nani? Shetani.
Sawa, njoo tu. Ah, chana nayo imepita hiyo story, usio.
Ah, laumu.
Washa kitu basi, usio kitu kitembee hicho.
Washa kitu sina matatizo. Ah, acha nikwambie mwanangu. Ah, hivi tu siku moja tu pekee.
Ah, mwanangu nani kikosa hii tu mwanangu. Ah, hii mali ni safi kweli.
Ah, mwanangu.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Wapi kitambulisho? Kitambulisho? Kuja hapa, kuja hapa.
Unataka kitambulisho?
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Mimi naitwa Moshi, huyo ndio kitambulisho niko nayo. Moshi.
Ni mbaya blood.
Ni Moshi, Moshi ndio kitambulisho.
Unaitwa nani? Twende, twende, ongea mbele.
Oh, nini mbaya blood?
Kitambulisho nini?
Nini mbaya?
Nielewe mshikaji.
Mbona ni nini brother? Ni nini?
Ingia ndani, ingia ndani.
Hautaki umenishika ukaniuliza kitambulisho.
Wazazi wanang'ang'ana kupeleka watoto shule, nyinyi mnang'ang'ana kuvuta bangi, si ndio? Eh?
Kitambulisho gani? Mimi
Mshikaji mwanangu anaharibia watu mastimu tu.
Wacha nikwambie, hakuna mtu wa shule hapa